Oh, Lord, I give you praise, give you praise. Lord, I worship you.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3,
Kuanzia mstari ule wa 15.
Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji,
Sawa sawa.
nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Amen. Haleluya.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Amen.
Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu zetu.
Amen.
17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Akamzuilia. Amen. Amen.
18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Amen.
Amen. Mungu alibariki hili neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Yeye amchukiaye ndugu yake, pendo la Mungu aliko ndani yake. Yeye amchukiaye ndugu yake hana upendo wa Mungu ndani yake. Utasemaje nampenda Mungu usiyemuona ukashindwa kumpenda jirani yako? Wewe ni muongo, una upendo. Wewe una feki. Wewe unatudanganya. Na upendo ni tendo. Upendo sio maneno. Bwana asifiwe jamani. Nawapenda wote. Si mnasikiaga ukisema nawapenda wote, sinataka matendo. Umesema sasa tenda. Nasema mtu wa kwenu akipungukiwa na riziki, mtu wa kwenu akipungukiwa na nguo, mtu wa kwenu akipungukiwa na chakula, akaja kwako ukamwambia nenda ukaote moto, nenda kwa amani, ndakuombea. Upendo wa Mungu akaje ndani yako. Maana upendo ni tendo, upendo sio maneno tu. Kanisa, mnanielewa? Wewe ni muuaji au wewe ni mtu wa Mungu? Ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Ukimchukia ndugu yako, upendo wa Mungu hauko ndani yako. Ukimchukia ndugu yako, hata Mungu humpendi. Lazima tupendane, lazima tushikamane, lazima tuwe wamoja. Upendo uzaa umoja, upendo uzaa mshikamano, upendo uzaa jamani kuchukuliana. Katika Warumi 15 mstari wa kwanza na wa pili nasema imetupasa sisi tuliokuwa na nguvu katika Bwana kuchukua udhaifu wa wale ambao hawana nguvu. Nasema kwanza watapata wema. Utasoma mchungaji.
Warumi 15 mstari wa kwanza na ule wa pili, Biblia inasema basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake apate wema akajengwe. Amen.
Asante mchungaji, Bwana pewe sifa. Inatupasa tuliokuwa na nguvu kuchukuliana na wale ambao ni dhaifu. Hela ya maternity sina, Nimevaa nguo zimebana hivi. Nikaenda kwa wifi yangu msomi, akasema mimi nimeshajifungua, chukua hizi nguo zangu, maternity zangu vaa. Basi na mimi nikaanza kuringa pale, manake mimba ni kuringa. Haleluya! Nimekutana na mtoto wake mdogo hapo sasa, waleta nguo ya mama, nikasema utajaza, nimeshavaa, lakini kanikirimu, lakini kanistiri, lakini kanisaidia. Si ndio jamani? Tukisaidiana tutaweza kusonga mbele. Hapo kabla sijaokoka, nimelea mimba yangu nikazaa mtoto wangu. Nani anajua kwamba mimi katika huyu mtoto nilivalia teniche la watu? Lakini sasa hivi Mungu amenibariki. Sasa hivi Mungu amenibariki. Sasa hivi mambo yangu yamenyoka. Nikiingia kwenye kabati na waza nivae hii au hii au hii au hii. Unawauliza watoto nguo hizi nne nivae hii, zote nzuri. Mwingine anakuambia hii hii hii, sasa utamsikiliza nani? Roho ikisema unavaa hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa kanisa? Kanisa tuko pamoja. Tupendane. Amri mpya, pendaneni. Kanisa tulijenge kanisa. Kanisa, oh kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa tulijenge kanisa. Kanisa, oh kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Kanisa ni watoto wa Mungu. Kanisa tulijenge kanisa. Kanisa, oh kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa tulijenge kanisa. Kanisa, oh kanisa, kanisa tulijenge kanisa. Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu. Baba, asante, shukuru Mungu kwa ajili ya upendo.
Asante Bwana kwa neno hilo zuri. Tunakutukuza Bwana kwa neno la upendo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante Bwana kwa neno lako kutoka kwa mtumishi wako Bishop wetu Dr. Gertrude Mpangale Rwakatare. Tumeona Bwana neno la upendo likitamkwa kwenye madhabahu hii. Tunakutukuza Bwana, maana nafsi zetu zimepona, roho zetu zimepona. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako, umeponya mioyo. Neno lako limekuja ili kutuponya tusiangamie. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako la msalaba. Tunakutukuza Bwana, maana tumepona, nafsi zetu zimepona, roho zetu zimepona. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana. Pokea sifa na heshima Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.